Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Rubeni Mtiko. Mimi ni mzaliwa wa Singida, kijiji cha Dominiki. Nimesomea shule ya Matele, ni wilaya zamani ilikuwa wilaya ya Iramba, ila kwa sasa ni wilaya mpya ya Mkalama. Ndugu mwandishi, nashukuru sana. Imekuwa kama vile itakuwa ni msaada kwangu, kwa sababu imekuwa tena Mungu mwingine tena ameweza kunionyesha, tumeweza kukutana. Ndugu mwandishi, nina mambo ni mengi ambayo ninaye kwa Watanzania, kwa watu ambao wanaweza kunisikia. Nahisi itakuwa ni faraja kwa wengine, wengine wanaweza wakachukulia ni funzo kwa watu wengine. Ndugu mwandishi, mimi nipende kushukuru. Cha kwanza ni washukuru kwa uongozi wao wote. Kwanza Mungu awabariki, waendelee kuwa na mioyo kama ya hivi ya kusaidia Watanzania kama sisi ambaye tupo hali ya chini, ambaye tunateseka sana. Ndugu mwandishi, napenda kwa historia ambayo nitaenda kuianza, na washukuru sana watu wengine watakayeweza kuisikiliza hii historia yangu. Ndugu mwandishi, naweza kusema maisha yangu mpaka sasa hivi yamejaa matukio. Yaani mpaka sasa hivi unavyoniona ni kama Mungu tu amefanya unione na wewe kwa leo hii. Yaani hali yangu niliyokuwa naye sasa hivi ni kama ni Mungu tu ambaye anaweza akaniweka mpaka sasa. Jamani, tumkumbukeni Mungu kwa kila jambo. Jamani, tumwangalieni Mungu kwa kila jambo ambalo unaweza kulifanya, uweze kumuomba Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye anafanya iwe hivi. Mimi nilishakutana na matukio. Tukio langu la kwanza nilinusurika kufa. Hii tukio hilo nilinusurika kufa kwa kuzingirwa na nyoka. Nyoka aliniviringisha mgongoni, alafu akaja akatokea mbele yangu mimi, alafu akawa amenyoka juu. Sasa ni tukio ambalo lilinifanya niendelee kumuomba Mungu. Labda ipo siku na mimi anaweza ikawa akanisaidia, kwa sababu mimi ile hali ilinitokea ni utafutaji wa maisha. Ndo tukio lingine la pili, nilisha kufa kabisa, lakini ni Mungu, nilisikia sauti ya Mungu ikiniita, na ilipokuwa imeniita ile nimekuja kuzinduka, nipo mochwari. Tukio langu hilo la pili nilikufa, ila kwa kuniona sasa hivi hapa ni neema ya Mungu, ndugu mwandishi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi kwa kufa kwangu, kwa sababu niliwekwa kwenye kitanda kile cha kwenda kuwekea kabisa maiti, na nilishashushwa kabisa kwa ajili ya kwenda kuwekwa kwenye zile friji zao. Nadhani unakuwa unazifahamu ndugu mwandishi. Zinakuwa ukishawekwa mle, na maana ni tayari wewe umeshapitishwa kuwa maiti halali kabisa. Ila mimi nilikuwa bado nipo kwenye foleni. Lakini cha ajabu nilisikia sauti ikiniita kwamba mimi bado nipo hai. Nimekuja kuisikia hiyo sauti moja kwa moja, nilikuja kuamka kama nimekohoa. Kwa ile kukohoa kwangu kile, watu walishtuka. Waliposhtuka watu wote walikimbia. Tukio la tatu ni zaidi ya watu tufanye kama 400 na kuendelea walikufa, ila mimi tu niliweza kunusurika. Ni Mungu pia aliweza kuniita. Mimi matukio yaliyonitokea ni makubwa zaidi. Mimi ningependa zaidi wasikilizaji wengine zaidi ambaye bado wanasikiliza wangeweza kuisikiliza mkasa ulioniweza kunitokea, wangejifunza zaidi, na Mungu pia angeweza kuonekana kwa watu wote ambao wanaweza wakanisikiliza mimi. Mimi hapa nina shida, nina matukio ambayo yananiumiza mpaka leo hii bado yanaendelea kuniumiza. Ndugu mwandishi, mimi ni mzaliwa wa Singida. Ni mzaliwa wa Singida, wilaya mpya ya Mkalama, kijiji cha Dominiki. Nimesomea shule ya Matele, watu wa Singida kule najua watakuwa wanafahamu. Mimi katika kuzaliwa kwangu, mimi ni mtoto wa pili. Lakini mama yangu mimi kipindi nimepata hiyo historia, Kuna dada yetu ambaye alikuwaga wa kwanza, lakini yeye bahati mbaya Mungu akawa amemuita. Kwa hiyo sasa nikabakiwa na huyu dada, nikawa mimi kama vile nimelisi nimekuwa wa mtu wa pili. Na maana wadogo zangu wanayenifuata wapo, wadogo zangu wapo watano ambao wananifuata nyuma yangu mimi. Haya, na dada yangu mimi. Kwa hiyo tupo watu 7. Sasa katika watu wao 7, mimi ndio kama vile ni mkuu wa familia kwa sasa hivi. Mimi ndio ile hali ilikuja sasa kunianzia mimi. Ugonjwa wangu ulikuja pale nikiwa bado nina umri wa miaka kuanzia kama miwili mitatu. Ugonjwa wangu ulianzia nikiwa bado nina miaka 2 au 3, ila nilielezwa na wazazi wangu baada ya kufikisha miaka 7. Kwa hiyo ndugu mwandishi, niliteseka sana, niliumia sana. Nilipatwa na ugonjwa ambaye wa kuumwa tumbo nikiwa bado mtoto mdogo sana. Kwa hiyo sasa nilipoumwa tumbo, ndugu mwandishi, nilipoumwa tumbo, yani ile tumbo lilikuwa limejaa nikiwa bado ni mtoto mdogo sana. Tumbo likawa limejaa, yani linaunguruma ndani, linajifunga.
Limevimba, limejaa.
Linavimba tu, linatoa tu sehemu moja, alivimbi lote kwa kushika huku na huku. Kuna sehemu linashika kama ngumi. Kwa ile ngumi kama inakuwa inatoka, linakuwa limeshika, likisha kaza halitaki kurudi wala kutoka. Kwa hiyo sasa ndugu mwandishi, linakuwa linauma, linauma mpaka nyama zote zinakuwa zimekaza. Kwa hiyo mimi nashindwa kuinama, hata kufanya, hata kulala au kufanyaje, kitu chochote siwezi kufanya. Alafu miguu yote nakuwa, yani miguu yote natamani iwe nimenyanyua juu. Ndugu mwandishi, nilipatwa na hiyo hali, baadaye nikawa nimepata ule ufahamu wa kuwa na mimi najielewa kwamba naumwa. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa wananihangaikia. Babangu akawa amenichukua kunipeleka sehemu sasa ili nipate huduma. Akanipeleka sehemu moja ili nipate huduma kwa kwenye hizi nani dawa tu za kienyeji yenyeji hizi kwa wataalamu. Basi nilipoenda kule kabidi tena nipewe zile dawa. Nikarudi nyumbani. Karudishwa nyumbani kwa sababu mimi ni mtu tu wa kubebwa kwenye basikeli, sijiwezi kusema naweza nikatembea, bado ni mdogo. Hata kama naweza nikatembea lakini siwezi nikaenda kwa mwendo mrefu. Kwa hiyo babangu akanipeleka kule, nikarudi. Nikaendelea na maisha kidogo, nikaendelea kidogo, ile hali tena ikanirudia tena, ikaendelea tena kuniumiza. Akanichukua. Ndugu mwandishi, nakumbuka nimekuja nikaumwa tena. Ile hali ikawa imenirudia ni kali sana. Babangu akawa amenichukua, akasema sasa ngoja nimpeleke sehemu labda anaweza akafanikiwa akatolewa ugonjwa wake huu ukawa afadhali, kwa sababu yani ni tumbo ambalo lilikuwa linaniuma silielewi. Ndugu mwandishi, nikapelekwa ile sehemu nilikuwa nimepelekwa, ni sehemu ndefu sana, yani ni parefu kutoka hapo nilipokuwepo kwenye kijiji chetu cha Dominic. Ni sehemu moja inaitwa Nkinto. Nadhani watu wa Singida kule Nkinto watakuwa wanaifahamu. Maeneo yale ambayo nitakuwa naweza nikataja, najua watakuwa wanajua. Ndugu mwandishi, mimi wazazi wangu na maana hawana dini yoyote. Kwa hiyo sasa wao walikuwa wanaamini sana mitishamba kuliko kitu chochote, labda kwenda kuomba kwa Mungu au kwenda hospitali. Kwa hiyo waliamini mitishamba inaweza ikanisaidia kwa imani ambazo walikuwa nazo, kwa sababu babangu mimi ni mke wa mtoto wa mke mdogo. Kwa hiyo kuna babangu ana wanawake wawili. Kwa hiyo ndugu mwandishi, pale alipokuwa amenichukua ili kwa kuamini kwamba mimi kule nitaenda nitapona, akanichukua akanipeleka kule maeneo ya huko Nkinto. Nadhani watu wa Nkinto huko mtakuwa mnajua. Nimeenda kule Nkinto, kuna sehemu ila nitakuwa sikumbuki kwa sababu ni miaka mingi imepita, ila ni mtaa upo ambaye kuna milima milima hivi kidogo.
Alafu kuna mlima kama unazunguka kidogo hivi, kuna milima. Kwa hiyo aliponipeleka pale, akaenda akaniweka pale, akaniambia tulia hapa mtoto wangu, leo huku utapona.
Alikupeleka kwa nani sasa? Hujatueleza.
Alinipeleka kule kwa ndugu za, yani kwa ndugu zake yeye, ila sio ndugu zake kabisa, ila kuna undugu ambaye upo wa karibu kidogo. Kuna ndugu ambaye wapo kule, ni ndugu zake yeye. Kwa hiyo yeye ndio anawafahamu. Sasa mimi nimepelekwa tu kaa hapa kwa shangazi yako. Kwa hiyo akaniambia tu kaa hapa ni kwa shangazi yako. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nikaendelea kukaa pale. Sasa akanipeleka kuna sehemu, sasa akanipeleka kwa ajili ya kwenda kupata ile tiba. Kwa hiyo tulipofika pale, mimi nilijua labda naweza labda nikapewa kitu ambacho naweza nikanywa au nikafanyaje ili labda naweza nikapona. Ndugu mwandishi, tulipofika pale, tumefika pale tukakaa, tukakaribishwa. Sasa yule babangu anajulikana sana, akaambiwa wewe ndo wewe umepoteaga miaka mingi hivi na hivi. Wakawa wameongea ongea pale. Ndugu mwandishi, lile tumbo likawa limenishika tena hapo hapo nilipo. Kwa hiyo ikabidi tena nikaanza kulia. Nilipoanza kulia akasema huyu mtoto wangu nimemleta hapa, nataka apone. Ndugu mwandishi, yule ilikuwa ni mama, yani ni mbibi kabisa, kashakuwa yani ni mbibi kabisa, yani kikongwe kabisa, sio yani ni mtu ambaye labda wa makamu, hapana. Alafu yeye yupo pale yani kwenye ile nyumba yupo peke yake kabisa, hamna mtu yoyote. Nilipoangalia huku, kwa sababu na mimi pale nishakuwa kidogo mjanja mjanja, lakini ile tumbo likala limenishika hapo hapo. Kwa hiyo yule bibi aliingia ndani akatoka na maji. Ndugu mwandishi, ninapokumbuka, akatoka na maji. Alipotoka na maji akanimwagia usoni hivi. Alafu yani aliponimwagia, cha ajabu yani ikatokea ile hali kama mimi sasa nakuwa nikiangalia hivi nipo peke yangu, yani hata wale ambaye nilikuwa najua nipo naye sina, nikaangalia huku mimi sina mtu yoyote ambaye yani anaweza labda namuona au naona hata sehemu fulani. Yani sehemu niliyokuwepo nikaiona tu ina miti mizuri, lakini ina majani tu mazuri ya kung'aa. Nikaanza sasa kuuliza, na huku tena nimekuja wapi? Akatokea sasa huyo bibi akaniambia, mjukuu wangu utapona. Aliponiambia utapona, nikasema basi kama nitapona nitashukuru. Akaniambia usijali. Akanizunguka pale. Ndugu mwandishi, kama unajua yani mtu kama vile umekaa alafu yeye anakuwa anakuzunguka anakuzunguka anakuzunguka. Alafu kuna vile vipeyu vile huwa kuna kama maboga fulani huwa yanakuwa kule Singida, najua watakuwa wanaijua. Kuna maboga yale wanakata yanakuwa kama kikombe hiki. Kwa hiyo inakuwa kama kikombe cha kunywea maji. Baadaye sasa ndugu mwandishi akanipa hayo maji, akaniambia kunywa, nikanywa pale. Basi ile hali ikawa imenirudi. Sasa ndio nikamuona huyu baba, nikamuona huyu upo hivi, huyu ndio huyu niliambiwa ni shangazi yangu. Ndugu mwandishi, basi ikabidi nikae pale kwa muda mfupi, kama vile sasa mimi nikatolewa, nikaenda nikawekwa sehemu, wao wakaanza kuongea huko, wakaongea. Baadaye ndugu mwandishi wakanichukua, wakanirudisha sasa pale ambapo nilikuwepo kwa shangazi. Kaendelea kukaa, baba pale akasema mi naondoka. Mi naondoka, wewe hali yako taangaliwa huku na shangazi yako, nitakuja siku ya Jumatano. Kaambia basi sawa, msalimie mama. Kaniambia sawa, akaondoka. Haya, nikakaa hizo siku mbili tatu, hajatokea. Hiyo Jumatano aliyoisema hajatokea. Nikaenda hiyo wiki ikaisha, hajatokea. Na wiki inayokuja tena, kumbe tayari yani kwamba ameshanitelekeza sasa, kwa sababu nakaribia mwezi nipo kwa shangazi. Hasa maisha tena ya pale ni magumu, sio maisha ya kusema kwamba umefika pale unafanya hivi unafanya hivi, alafu sasa ukisitoshe mimi ni mtoto bado mdogo. Kwa hiyo babangu tena kama amenitelekeza, nikawa sasa nalia, nalia nyumbani, nalia nyumbani, nalia nyumbani. Sasa kila siku sasa ikawa sasa hata wale nikawakosesha ile raha ya kukaa mimi nikae niendelee kufurahia pale.
Kaanza sasa kusema wewe sasa unatusumbua, unatusumbua, msubiriege babako atakujaga, msubirie babako atakujaga. Ndugu mwandishi, nimekaa pale. Bahati nzuri ile wiki ambayo ndo napatapata mateso pale, ndugu mwandishi, akafika baba. Siku amefika nikafurahia kweli, nikafurahi kabisa, nikafurahi. Kasema hapa leo mimi nitaondoka. Alifika mida ya jioni kwenye saa 9 hivi. Alipofika tu nikamwambia baba, mimi leo mimi naenda nyumbani. Akaniambia tutaenda kesho tutalala. Nikaanza kulia, nikasema mimi silali. Nikalia ndugu mwandishi, nimelia. Baadaye baba akanisikia, akanichukua, akanipandisha kwenye baskeli, tukaondoka. Kwa hiyo yeye anakimbiza baskeli, ikifika kwenye mlima yeye anashuka, anaendelea tu kunisukuma, tunaenda. Tunaenda kwenye kama kuni nani hivi tunaenda. Tumefika kule nyumbani tukakaa. Basi mimi nikaendelea na maisha sasa, bado sijafikia ule umri wa kufanya naweza nikaenda shuleni. Nilikuwa bado sijaanza kwenda shule. Sasa ndugu mwandishi, nimekaa nimekaa nimekaa, ikafika muda wa kwenda shule. Akaniambia unaenda shule, umeshakuwa mkubwa sasa hivi. Kabidi niende. Nikaenda hivyo kwa lazima, ila nilifurahia kwa sababu wapo wanani marafiki zangu ndio wenyewe wanaenda kule wananiambia shuleni kuzuri, mwalimu upo hivi mzuri. Ikabidi niende. Na shule yetu pale ilikuwa ina mwalimu mmoja tu. Hakuwa na walimu labda wengi au wawili, alikuwa ni mwalimu mmoja tu alikuwepo kwenye ile shule. Kwa hiyo shule ilikuwa bado ina madarasa 4 kwa sababu ilikuwa hapo ni sehemu ya nani kidogo, yani kijiji cha Dominiki kina shule, lakini kule shule mimi siendi, naenda kijiji cha Matele. Hasa Matele bado ina shule ambaye bado ipo, wanafunzi bado hawajaanza kutoka kumaliza darasa la 7. Nikaenda, baadaye maisha ndio hivyo akaendelea, nikaendelea na shule na shule na shule. Nimefika darasa la 4 ili nifanye mtihani. Basi ndio nikapata na hili tukio, nikaumwa tumbo. Tumbo liliuma. Ndugu mwandishi, tumbo linauma, yani linauma, linauma, yani limevimba, limekaza kweli. Ndugu mwandishi, yani nimeshindwa nifanyeje, nifanye nini? Yani nimenyanyua tu miguu nalia tu, nalia, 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 nalia. Mama amekuja pale, kaniambia nini? Nikamwambia tumbo. Nilikuwepo nje, akawa amenibeba amenipeleka ndani. Nikaenda ndani nikakaa, ikawa imenishinda, siwezi tena. Ikawa sasa ndugu mwandishi tena pale sasa ikabidi tena nipelekwe sasa, niambiwe nipelekwe hospitali. Ndugu mwandishi ndio hivyo, wakafika pale wazazi wangu, baba akafika, ikabidi sasa wanipeleke, kuna sehemu inaitwa Malela Dispensary. Kuna dispensary nadhani kule Malela wanakuwa wanajua hiyo maeneo ambayo nayataja. Kanipeleka kule ndugu mwandishi, ile nimefika tu nikaona kama ni tumbo limeachia, limekuwa yani vizuri kidogo. Akafika pale sasa, mbona huyu mgonjwa hana nani tatizo sana. Nikapewa tu dawa za kutuliza yani tumbo labda. Nikarudi nyumbani. Nikaendelea sasa nyumbani, maisha yakaendelea. Nimekaa ndugu mwandishi kama hata mwaka haujaisha. Nadhani kuna hii mwaka wa njaa ilikuwa 99 nadhani ndio ilikuwa kama hivyo. Mwaka 99 palitokea na njaa kali sana, ukame. Yaani nadhani watu wa Dodoma, Singida huko mitaa ya huko najua watakuwa wanajua huo mwaka wa 99, kama mtu ana kumbukumbu zake anajua kilichokuwa kimetokea, kwa sababu palikuwa na ukame, palikuwa na njaa ya kutisha. Yaani hamna chochote useme labda kuna mtu anaye hata kidogo anaweza akakusaidia, hamna. Ndugu mwandishi, ile njaa ni tumeanza kuibembeleza hivyo kwamba tupate kitu fulani, mzee anakimbia huku labda analeta hata kidogo, anaenda huko. Kuna sehemu moja inaitwa Midibwi huko nani huko mbali mbali kidogo kwa Wasukuma, anapewa mtama mmoja hivi ni mwekundu kweli.
Ule mtama unakuja pale mnausaga kidogo, ndio hivyo mnagawana, kwa sababu si familia ni mbili, tunagawana hivyo tunaendelea kula. Ni sasa ndugu mwandishi, kitu cha ajabu kilichokuwa kimetokea tena, wazazi wangu wawili hao baba na mama wakatengana, wakawa wamepishana katika maongezi, wakawa wamepishana. Sasa ikabidi sasa wakawa wamegombana, ikabidi sasa watengane. Sasa baba akamwambia wewe nenda kwenu na ondoka na familia yako, mimi sitaki watoto, wewe nenda naye. Kwa hiyo mimi niende na watoto? Akasema wewe nenda naye tu. Basi ndugu mwandishi, ndio hivyo mama akawa ametubeba anatupeleka kwao sasa kwa wazazi wake yeye. Tumepelekwa kule huko sasa bado tu njaa inaendelea. Baba sasa tena akawa yani hatujali sasa tena kwamba anaweza akaja labda akaleta chochote. Ikawa tena sasa basi tena yale mapenzi na sisi yakawa yamepungua. Kwamba tunaweza tukaonana tu akatusalimia basi. Hawezi akasema wanangu hivi na hivi, hamna. Basi ndugu mwandishi, ndio tukaendelea maisha yetu hivyo, tunaganga. Ule mwaka ukawa umepita, ule wa 99 huo wa njaa kali ukawa umepita mwaka. Sasa ukaja kama vile tumepata pata kidogo, sio sana, yani tumelima lakini tumepata, lakini sio sana, kwa sababu sisi pale uwezo ulikuwa hatuna kama upande wa mama huko kwa wazazi wake uwezo walikuwa hawana. Kwa hiyo tunalima tu kidogo hivyo kwa kushirikiana, basi maisha yanasonga. Basi kwa sababu mi bado nina tatizo ambalo bado huwa linanisumbua, lakini huwa nakaa kidogo linarudi. Kwa hiyo sasa nimekaa kidogo likarudi hilo tatizo langu la kwenye tumbo. Ikarudi tena tumbo, ikawa yani siku ile nimetoka tu nilikuwa nachunga mbuzi. Sasa ile limenikamatia huko huko. Ikabidi nidondoke tu nikatulia. Ndugu mwandishi, nikawa tu nimetulia kwa sababu sina tena msaada wowote, labda mtu anaweza akabahatika akapita. Bahati nzuri kuna mtu tu akawa amepita. Akaja pale akaniambia vipi? Yani mimi ndio siwezi hata kuongea kabisa. Nimebaki tu yani nimetulia, yani linaniuma, tumbo limekaza. Basi ndugu mwandishi, huyo mtu akawa amenichukua akanipeleka pale nyumbani. Yani kwamba mimi sijiwezi tena, yani nalia. Yani mpaka ile sauti imeshaisha. Basi nimebaki tu yani natoa tu machozi. Ndugu mwandishi, mama pale sasa hana la kufanya, hana pesa, hana chochote cha kuweza kunisaidia. Basi ikabidi amuite babu ambaye yeye ni baba yake, akamueleza. Basi babu kama akawa amenikuta pale akaniuliza, mi siwezi kuongea chochote kwa sababu anaona tumbo jinsi lilivyokuwa limeshika. Basi ndugu mwandishi, hamna usafiri. Hamna kusema labda pale tulipokuwepo sisi kuna basikeli, hamna hata basikeli ambayo inaweza ikatusaidia au kitu chochote, hata toroli hamna. Tukasema nani yule mzee sasa akasema, sasa huyu mjukuu wangu mimi nitambebaje? Sababu nimeshakuwa mkubwa kidogo, mzito, siwezi nikabebwa mgongoni. Ikabidi sasa akawa amenishika kama kuninyanyua kwa upande moja, niwe tu na yani hivyo kama nachechemea. Ikawa sasa tunatembea, nachechemea ila nalia, natembea nachechemea. Ndugu mwandishi, sisi sehemu hiyo ambayo tupo hospitali yetu kubwa tunaitegemea ni ya Manyara Haydom. Sasa ndio hospitali tunaitegemea sasa, ni kubwa sana. Nadhani wakazi wote wa Singida na mikoa ya jirani jirani watakuwa wanaijua Manyara. Hospitali ya Haydom inajulikana kwa watu wakazi wa huko sehemu za mbalimbali za huko. Ndugu mwandishi, kuna mlima ambao unaitwa mlima wa Halala. Sasa pale inabidi lazima uvuke kwa kutembea. Kipindi hicho lazima utembee, hamna chochote ambacho unaweza ukapitisha labda pikipiki au basikeli. Na sasa sisi kule tunakokaa maisha yetu ndio kama hii. Kabidi sasa tukaendelea kupandisha, tunaendelea kupandisha ule mlima, tunapandisha. Ni mlima ambao unapanda hatua 5 unakaa hatua 5, kwa sababu mimi hali yangu ni mbaya, siwezi nikasema napanda kwa kutembea mpaka mwisho. Kwa hiyo inabidi nipande nikae, nipande. Nikiisha lia sana, yule mzee ananiweka pembeni napumzika, ananiambia jikaze, jikaze.
Basi mimi naendelea kujikaza hivyo, lakini naumia. Bahati nzuri tukatembea, tukatembea hivyo kwa kuhangaika, kwa kupata shida. Nafika njiani tunakaa, yaani ananisubiria, nakaa, ananinyanyua hivyo kwa nguvu. Bahati nzuri tukawa tumefika pale hospitali. Basi tulipofika hatukupata huduma kwa haraka kwa sababu sisi hatujaletwa na gari, kwa sababu mtu pale akifikishwa, kipindi hicho akifikishwa na gari, ina maana hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo gari linakuwa linapiga kelele, alamu ya kutoka pale getini. Kwa hiyo akitolewa mtu pale anafanyiwa matibabu ya haraka haraka, anagundulika tatizo, anatatuliwa. Sasa mimi pale nimefikishwa, na maana sielewi kitu chochote. Basi nilipokuwa nimefikishwa pale, kabidi sasa nikae, ni nalia sasa, napita huku nikikutana na nesi ananiambia huyu anafanyaje? Amefanyaje? Anaelezewa huyu ana tatizo hili, tumbo hapa limeshika, mpeleke sehemu fulani. Nikifikishwa tena kule, mpeleke sehemu fulani. Sasa nikawa kama vile yani ni danadana, napita huku narudishwa huku. Ndugu mwandishi, niliumia sana. Yani ikafika sasa muda mimi siwezi tena kunyanyuka. Ikabidi sasa mimi mzee ambaye ananinyanyua asi anibebe tu, mimi sinyanyuki. Ananiambia nyanyuka, mimi siwezi nikanyanyuka. Nikasema mimi siwezi nikanyanyuka, hapa ndo nimeshafikia mwisho. Kwa sababu imeshindikana, yani imeshaumwa mpaka imekuwa kama ganzi, tumbo limetulia kama ganzi, siwezi kufanya chochote, mguu siwezi nikanyosha, hiki siwezi nikafanya. Nikasema basi hapa kama ni Mungu, basi Mungu atokee yeye maajabu yake aweze kufanya mimi niweze kupona. Yani ile nafsi nikawa inanisii tu niendelee tu kuomba, naomba tu, inanisii tu, imebaki sasa nafsi tu, mimi sijielewi kabisa. Bahati nzuri Wasamaria huwa wanatokea. Akatokea dokta mmoja ametoka. Alipotoka yule dokta akaangalia, akasema nyie hapa mnafanyaje? Akaambiwa huyu mtoto ameshindikana, tumbo tumbo ya. Akapeleka mkono akaangalia, kweli tumbo limevimba, limevimba, ni tumbo la hapa chini ambaye naita tumbo laini la hapa chini hapa. Kwa yani nikawa sasa ameshika tumbo akasema basi nikachukuliwa pale haraka haraka, daktari akaenda pale akaandikisha, akaita manesi haraka, akasema huyu mtu inabidi apelekwe nani operation ya haraka sana. Nikapelekwa sasa nani kwenye vyumba vile vya upasuaji, vile vyumba sasa ambavyo wagonjwa ambao wamezidiwa ICU, najua watu wengi watakuwa wanajua, yani ambavyo yani watu hali zao ambazo hazieleweki kabisa kama atapona au atapona. Kabidi sasa nikapelekwa kule. Nilipoingizwa kule, mimi kumbukumbu zangu ambazo nitakuwa tu sasa nakumbuka pale, yani kwamba nimeshabakisha sasa kichwa tu cha kukumbuka, lakini mwili wote umeshakuwa na ganzi kwa sababu ile tumbo lilikuwa limeshika sana, limeuma sana, kwa hiyo mpaka mwili wote nilikuwa naona tu. Sasa nimekaa pale ndo akasema mzee wewe nenda ukasaini. Akakimbia mzee kule, akaambiwa sasa asaini ili mimi niweze kupelekwa sasa operation. Mzee pale amesaini, akamaliza. Alipomaliza sasa ndo mimi sasa nikachomwa sindano. Nilipochoma sindano ya kwanza ya ganzi, basi mimi nimechoma sindano, lakini sasa ile sindano nikawa tu nimeisikia ni kwamba nimechoma sindano ya ganzi, lakini sasa huku kuwa na ganzi kichwani huku ili ni nani, nikawa sioni. Baadaye wakanichoma tena, kumbe wamerudia nyingine, wamenichoma ya usingizi ili nilale. Kumbe hata kulala tena sasa nikawa tena nimeangalia tu na nani, tunawaangalia tu. Akasema huyu mtu bado. Akanichoma tena sindano nyingine. Baadaye sasa kuna dada mmoja akawa ametokea pale, akaanza kuniuliza uliza maswali, kama kuniuliza uliza maswali, akanifunika macho hivi. Nikalala kabisa. Nikawa sasa pale mimi sijitambui tena. Wakafanya operation, wakapasua, wakatoa hayo mavitu, wakayaweka pale ili watakuja sasa waje wamuonyeshe. Wakanitolea wale mavitu, basi ikabidi sasa wakarudishia sasa, wakanirudishia tena kunipasua, kunishona. Wakashona walipomaliza sasa. Ile wamemaliza sasa ili mimi niweze kuzinduka sasa. Ni hamna tena sasa. Wamepiga zile kengele zao zile ambazo wanaweza kupiga mtu unasikia labda kwa mbali, lakini mimi ikawa ni hamna.
Wakabidi sasa waniweke tena sasa pembeni, wasema sasa huyu mtu labda anaweza akazinduka. Nimekaa ndugu mwandishi, nimekaa mle ambayo yani wamefanya kitu chochote kile, lakini hakiweza kutokea. Ikabidi sasa wapewe taarifa tu ndugu kwamba huyu mtu hali yake ni mbaya, kwa hiyo imefikia muda huyu mtu sasa inabidi tu sasa tufanye utaratibu mwingine, kwa sababu tayari hapa kashakata. Sasa alipoambiwa, kwa sababu mimi nilikuwa tu bado ninaye mtu ambaye yupo kule, alikuwa ni babu tu ambaye nilikuwa naye kule. Kwa hiyo hamna mtu yeyote, ni yeye tu alikuwa anajua. Na yule mzee sasa hakuweza kutangaza kwamba hivi na hivi na hivi. Na mzee yule akawa ameshikwa tu butwa sasa kwamba huyu mjukuu wangu mimi nimemleta huku, basi ndio hivyo. Basi ndugu mwandishi, wakachukua pale, wakaleta kile kitanda ambacho wao wanabebea maiti kwa ajili ya kupeleka mochwari. Basi mimi nikabebwa maiti wa kupelekwa mochwari. Nikapelekwa. Sasa ndugu mwandishi, waliponipeleka sasa kule, ikabidi sasa, kwa sababu na wao pia sasa mle ndani hawakuwa na haraka ya kusema wananipeleka moja kwa moja wakaniingiza kwenye vile nani, kwenye friji zao zile za kutunzia maiti. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nilipofikishwa pale ikabidi sasa nisimamishwe kwanza pale, ili sasa wanaendelea sasa kupanga panga vitu vyao ili mimi niweze kupelekwa sasa. Wameandaa mle kwenye maboksi humo, sijajua walikuwa wanafanya nini humo. Basi mimi sasa ndio nishushwe nipelekwe sasa nikawekwe kwenye nikahifadhiwe. Ndugu mwandishi, haya yote ambaye nayaongelea, ambaye nimeshakuwa nipo maututi na nimesha kufa kabisa, ni babu yangu amekuja akaja akanielezea jinsi ilivyokuwa inaelezea, kwa sababu kila nukta yeye alikuwa anafika anaangalia. Kwa hiyo sasa na mimi sasa nimekuja akanija akanielezea kwamba bwana, hapa mimi nilipokuwa tu nimefikishwa pale nikawekwa pembeni, wakaanza sasa kuangalia kwamba kuna namba ambazo wanaangalia majina ya watu ambao wanaingia, kuna wengine ambao wanatolewa ili kuna wengine nafasi labda zimebana wanaangalia. Sasa mimi ndugu mwandishi, pale ni wakati nimewekwa pale ili sasa wanifuate sasa ili wanichukue wanipeleke kwenye hizo nani, kwenye hizo friji za mochwari za nani zile. Sasa nimefikishwa tu ile, wamefika tu pale, ni kama Mungu tu mimi ambaye nilikuwa namsikia kwa mimi na ambaye nilikuwa fahamu zangu ambazo zilishapotea, nilisikia sauti ambayo ilikuwa imeniita. Ile sauti ilikuwa imeniita Ima. Yaani nimeisikia ni sauti moja tu, alafu mimi huku nimekuja tu kuamka ghafla. Lakini kwa babu yangu pale alipokuwa amenielezea, nilikohoa kwanza. Sasa nilikohoa, sasa nilipokohoa watu wote walikimbia. Kuna madaktari wengine waliondoka pale wakakaa mbali, wakasema labda huyu hii itakuwa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ilibidi sasa waanze kurudi tena madaktari. Ni kweli madaktari walirudi, yaani kuna hao ambaye waga ni wahudumu wale wa mahudumu wa mle kwenye nani, kwenye mambo ya maiti kwenye mochwari mle. Ndugu mwandishi, hamna mtu useme labda huyu ana roho ngumu sana anaweza akasimama kwa kitu ambacho kilichotokea pale. Ndugu mwandishi, pale walikimbia wote. Wote walikimbia kabisa, wengine wakawa wamekaa kabisa nje kabisa. Wengine ndugu mwandishi walirudi baadhi kidogo, wakarudi kama na wenyewe hawakurudi kwamba kujiamini, walirudi kuja kusikiliza inakuwaje. Walipofika pale wakakuta yani mimi kama hivi nimeangalia tu, nilipokohoa tu wakaniangalia, wengine wakataka kunisemesha. Sasa ndugu mwandishi, mimi pale ndo nikawa yani nimeangalia tu, macho sasa yanarudi hivi na kuangalia huku, mimi nikawa naangalia sasa, naangalia hivi, natazama huku na huku sioni. Sasa nipo hospitali lakini ni sehemu ambayo yani ya baridi sana, sasa sielewi. Sasa ndugu mwandishi, ndio pale sasa nikaona wakanibadilisha kitanda. Nikaona kuna kitanda kimeletwa kimefikishwa pale, nikabadilishwa kitanda, nikarudishwa. Nimetoka mle kwenye hilo jengo hilo ambalo lina nani, nikatolewa, nikapelekwa sehemu tena ambako sasa kule nilikoanzia tena sasa kwenye chumba cha mahututi. Nikarudishwa kule tena, basi wakaniweka kwenye chumba moja ambacho Kilikuwepo kuna watu walikuwepo 6 ambapo wamepangwa sasa, wamewekwa. Mimi ni mdogo tu, sio mkubwa, lakini ilibidi mimi na mimi nikae kule. Kuna watu tu wengine wakubwa, kuna wengine hivi, basi na mimi nikawekwa pale. Lakini ndugu mwandishi, mimi sehemu zote siwezi nikafanya kazi yoyote. Mguu siwezi nikanyanyua, mkono siwezi nikanyanyua. Mimi ni mwisho tu, mdomo na kichwa, kichwa chenyewe siwezi nikanyanyua. Kwa hiyo mimi naongea tu basi, na uwezo wa kuongea tu, siwezi nikasema ninyoshe hiki au nifanye. Naweza nikamwambia mtu kama vile mimi na uwezo wa kuamka na kukaa, lakini siwezi. Kwa pale sasa madaktari walikuwepo na taharuki sana, mwingine hivi wakaja sasa pale wakaniuliza, Emmanuel Ruben, unaendeleaje? Nasema naendelea kama hivi, kwa sababu mimi tayari kichwa changu kilishakuwa na akili ambaye anaongea maneno tofauti tofauti. Kwa pale mzee sasa akasimama kwa ajili ya kuelezea, ila mimi tu nikaulizwa, Emmanuel ulikuwa wapi mpaka muda upo hivi hapa hivi? Nikasema mimi bwana ni kama hivi, ni Mungu aliyekuwa ameniita. Kwa hiyo sijui mambo mengine ambao ukitaka kuniulizia, au unasemaje daktari, namuuliza na yeye, au unasemaje daktari, kwa sababu mimi akili yangu tayari ilishakuwa hai, naongea maneno hili, naongea hili, naongea hili. Kwa hiyo ilikuwa sina uwezo wa kuongea neno ambalo naliona nikaongea nikawa kama vile nataka kuwa chizi. Yaani kwenye akili yangu sasa ikawa imenituma kama vile naongea hiki, narudi hiki, naanza mwanzo, narudi hivi, naweza nikaanza kucheka, kufurahi, lakini kitu chochote siwezi nikafanya. Basi pale akaelezewa, akatolewa maelezo, madaktari wakaja pale, wamezingira pale, yaani nimeshashushiwa zile pazia zile za nani zile za kushushwa huku, yani zinakuwa zimezibwa, ni mimi tu pale, madaktari tu wanaingia pale. Kwa hamna mtu anaweza kuingia hapa kushirikiana na mimi huko, hamna. Yaani nipo tu mwenyewe, madaktari wanaingia pale naongea naye. Lakini mimi siwezi nikaongea naye maneno mengi. Naweza nikamuuliza tu kitu asijibu, namwambia ondoka. Basi ndio hivyo nikaendelea kukaa pale, kukaa kidogo. Sasa mimi hali yangu kwamba nakuwa tu naangalia daktari ni mmoja tu ambaye anaweza nikaongea naye, lakini wale wengine wote akipita pale tena nampa matusi, matusi, yani tena hawezi akasimama. Hata kama analeta dawa namwambia daktari fulani, tena nishawajua mpaka majina. Ila kwa sasa hivi daktari yule siwezi nika nani kwa jina lake. Akawa yani namuita yeye aje anipe tu dawa. Basi wengine mimi sitaki. Ila kama mwingine atakuja, oh we Manuel leo tunakuchoma sindano, nasema sindano. Sindano unanichomaje? Hamna kunichoma. Yani nakuwa yani naongea maneno ya ajabu ya ajabu. Baadaye Mungu ndio hivyo, nikaendelea kukaa kukaa. Baadaye sasa mimi siwezi tena kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo mtu akifika pale kuja kunisalimia, akinisalimia namwambia mimi wewe unaweza kunisaidia mimi nikaamka tu hata kidogo tu, au ninyanyue tu hata kichwa au mkono, yaani uninyanyue kitu chochote, kwa sababu mwili wote. Ndugu mwandishi, kweli mtu ukimwona anatembea unaona ana faida sana. Mimi nilikuwa kama vile nikimwona mtu anatembea na kusimama naona mtu ana faida sana, yani kulikoni anavyotafuta yeye huko. Ndugu mwandishi, miezi 3 nimelala, sijawahi kugeuka, sijawahi kufanya kitu chochote kinachoshirikiana mwili kwa mwili, sijawahi. Yaani ndugu mwandishi, mwili wote umeshakuwa umeshika kama vile umeshagandamana na kitanda sasa, kwa sababu siwezi kugeuka, siwezi kufanya chochote. Ndugu mwandishi, mtu yoyote anayefika pale mimi namuomba tu, nilikuwa namuomba tu japo kidogo Mungu yani anisaidie. Yani mtu yoyote anayefika pale namwambia ninyanyue hata kidogo tu ili niweze kuamka tu hivi. Ni hamna, kwa sababu mimi sijui usiku, sijui mchana, kitu chochote sielewi. Mimi muda utakayefika labda ndio nimesinzia au nimefanya sijui. Ndugu mwandishi, nimekaa sijielewi, yani si dokta akifika pale anataka kunipa dawa, namwambia dawa usinipe, nisaidie kunyanyuka tu, nifanye kitu chochote kile, naomba. Nalia kila ninavyolia, lakini hamna msaada wowote ambaye naweza nikasaidiwa ni ninyanyue kitu chochote.
Basi nawauliza hata wazazi wangu, sasa nyie mimi mbona sinyanyuki hata kidogo? Kaniambia wewe utaamka usijali, wananitia moyo. Ndugu mwandishi, nimekaa sikuweza kupata ule msaada wa kusema naweza nikanyanyuka. Mimi nikawa tu muda wote nalia, muda wote ni kulia, kwa sababu mwili wote umeshakuwa, yani sielewi, nikifanya hiki siwezi. Mkono haunyanyuki, mguu haunyanyuki. Ndugu mwandishi, unajua sindano zile ambazo mtu ukichoma sindano ya ganzi kitu kina, yani unakuwa tu unasikia tu ganzi, lakini huelewi yani kifaa kwa kifaa hiki yani kidole hiki na hiki hakiwezi kikagusana. Yani tu nimetulia hivyo hivyo ni. Yani ndugu mwandishi, mgongo yani kama vile yani mwili ambaye ni nani, kama nimebeba tu lijitu tu ambalo yani gogo labda ambalo yani huku kwenye mdomo naweza nikaongea, kichwa kinaweza kika nani kukigeuza kichwa hiki hakiwezekani. Aba nifanye hivi hakiwezekani. Yani ni mdomo tu mimi naongea tu basi. Naweza kafika mtu napiga naye story, lakini na story zenyewe napiga kidogo tu, namuuliza maswali, unaweza kuninyanyua? Ah, sijui. Akileta story mbili namwambia ondoka. Mimi sina story na wewe. Kwa watu wengi nawakataa. Mama pale amefika, nikamwambia mama, unaweza kuninyanyua? Akasema nitakunyanyua, ninyanyue. Akasema ngoja kwanza, nikamwambia mimi sitaki. Yaani nikawa yani nakosana na watu. Basi ndugu mwandishi, pale kafika pale hiyo miezi mitatu ilipokuwa imefika, nikapata wafadhali kidogo. Naweza sasa kidogo nikaanza kuchezesha hata mguu, nafanya hivi. Mungu alipokuwa na ajabu, maajabu, nikachezesha hata mguu sasa, nikafanya hivi mkono, baadaye nikafanikiwa kuamka. Ndugu mwandishi, cha ajabu, nimetembea ile siku ya kwanza, nimeamka tu kwa kusimama na kupelekwa chooni na kurudishwa. Ndugu mwandishi, nimekuja tu kama vile nakaa tu hivi. Ina maana hii kwenye hizi nyuzi ambazo zilikuwa zimeshonwa tayari uvimbe umeonyesha kwamba pamevimba. Ndugu mwandishi, mtu ambaye alikuwa ameniona huo muda hakuacha kutoa machozi kwa sababu nyuzi zimetuna kama zikatike. Alafu sasa hii nyama walioshona ni kama imeshaoza sasa. Nyuzi kwa hiyo zinakuwa tu zinaachia. Sasa nyuzi zinazokuwa zinaachia, yani ni usaha ambao unatoka ni mwingi afu umevimba sasa. Ndugu mwandishi, mtu aliyekuwa ameweza kunishuhudia pale, yani kwamba hakuna hata mtu aliyeweza akasema anaweza akasimama labda akaongea kitu chochote. Ikabidi sasa tena nichukuliwe na madaktari. Waliponichukua tena wakaniingiza tena kwenye vyumba vyao hivyo, wakaniviringisha kwenye nani, kwenye hizi pazia zao wakarudisha. Basi nikabaki tena mwenyewe. Wakaingia tena kuzikata zile nyuzi zile ambazo zilishakatika, wakazikata wakazikata wakazikata. Akaitwa daktari, kuna daktari walikuwa wanamsubiria. Yule daktari alipofika, basi alipofika wakakata sasa. Hapo sasa wakanichoma sindano tu ambazo tena ya ganzi, ambaye sasa huku mimi siwezi nikanani labda ya kulala, nikawa sasa naangalia tu wanavyofanya. Yaani wamekata wamekata wamekata, wakaingiza kuna kitu wanakuwa wanasafisha sasa ule usaha, kwa sababu ulishaenda unaenda sasa ndani zaidi.
Mkoi TV.